Uliniona toka mbali.
Kwamba wewe ni mwanafunzi lakini pia ni mjasiriamali.
Ndiyo. Ndiyo.
Tuanze kwanza hapa kwenye swala la wanafunzi.
Ndiyo.
Mwanafunzi wa ngazi gani? Unasoma wapi? Unasomea nini?
Mimi ni mwanafunzi wa shahada bachelor's, nasomea shahada ya Business Administration, Project Management katika chuo kinaitwa Yorkville University, kiko Toronto, Canada, lakini kwa sasa nasoma online kwa sababu ya ile misukosuko ya corona.
Yeah. Yeah. Okay. Online. Okay.
Kama nirudi kwanza nyumbani, nitulie nyumbani.
Lakini mwanzoni ulikuwa unasoma kwa Toronto.
Nilianzia Malaysia, alafu ndo nimehama chuo.
Malaysia. Okay.
Ndiyo. Kwa nasomea shahada ya Business Administration Project Management.
Okay.
Ndiyo.
Haya, Amanda ni mwanafunzi, Amanda ni organisti, Amanda ni mwalimu, lakini Amanda ni mjasiriamali.
Ndiyo.
Amanda, unamiliki kampuni.
Ndiyo.
Hebu tuifahamu kwa faida ya mtazamaji, unamiliki kampuni gani na je, nafasi za kazi zipo?
Ndiyo.
Kuna vijana wanakutazama?
Namiliki kampuni inaitwa MT Trade, inajishughulisha na dhahabu.
Wow.
Tunachimba dhahabu, lakini ndo kwanza imeanza. Kwa sababu kipindi kile Rais Magufuli alikuwa anasema Tanzania ya viwanda na alikuwa anahamasisha vijana waanze kuanzisha biashara. Kwa hiyo na mimi kwa nafasi hizo zilizotolewa na mimi nikaenda kuomba kibali kwa ajili ya kufanya mining ya dhahabu.
Okay.
Ndio, lakini ndo kwanza inaanza na kama mnavyoniona ndo najitahidi kusoma ili nipate ujuzi wa kuendesha.
Wa kuongoza kampuni yako mwenyewe.
Ndio, ndio.
Hongera sana Amanda. Na kuona mbali sana miaka hiyo ijayo.
Asante sana. Nawakaribisha miaka hiyo ijayo, ajira zitakuwepo.
Wow. Vijana jamani, fursa hii kwa Amanda, usicheze mbali naye sana Amanda. Kabla tujatamatisha katika sehemu yetu ya kwanza, Amanda atatutajia nambari yake ya simu. Kwa hiyo mambo yakikamilika, akishamaliza shahada yake nini, mambo ya kampuni yanakuwa yako level kabisa, si ndio?
Nawakaribisha. Ndio.
Mimi nitakutafuta Amanda.
Karibu sana.
Amanda, sasa unagawaje muda?
Ndio.
Shule, usimamie kampuni yako, kwaya inakuhitaji, ukawafundishe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unagawaje muda?
Shule sio kila siku. Ukishafika chuo, ndo uzuri wa chuo, madarasa sio kila siku.
Hasa online.
Ndio. Sio kila siku. Unaweza kuwa na shule Jumatatu labda na Ijumaa, kwa zile siku zingine zote niko free.
Yeah.
Kwa hiyo nitafanya kazi zangu za shule, hiyo ni priority. Nitafanya kazi zangu za shule kwanza, alafu katika zile siku ambazo siendi shule ndo nitahangaikia kampuni yangu kusikiliza kule napochimba wanaendeleaje.
Okay.
Na mazoezi ya kwaya pia nao sio kila siku, ni siku chache za wiki kama Jumanne na Ijumaa, Jumamosi naweza kuvifanya na ni jioni.
Kwa hiyo vyote unavifanya.
Ndio.
Amanda, walimu wa kike wameonekana kudharaulika sana. Ukiachana na kwaya yako ya Mtakatifu Josephine Bakhita, umeshawahi kudharaulika mahali na ikatokea ukajuta, wai mimi niko kwenye nyanja hii?
Ndio. Imeshatokea.
Wapi? Tuambie Amanda. Tuambie.
Sehemu mbalimbali. Na hii ni kwa sababu tu ya hiyo ambayo nilisema ni mindset.
Yes.
Kwa sababu kila unapokwenda unaona walimu wa kiume, kwa hao ndo wanakubalika.
Wa kiume
Ukija wa kike unaona huyu ataweza kweli, atatufundisha, anajua nini.
Amanda atatufundisha nini huyu? Yes.
Hiyo ipo. Lakini cha kwanza ambacho nafanya kabla kama na kwenda parokia zingine, nasali kwanza.
Okay.
Ninamuomba Mungu, namuomba Roho Mtakatifu nipe nguvu, na chochote utakachokisema basi nipe nguvu ya kuweza, nisikipokee mimi bali ukipokee wewe, na unisaidie kukabiliana nacho.
Yeah.
Lakini yote ni mindset, na wasikate kama kuna mwalimu yoyote mdada ambaye anafundisha, basi asikate tamaa kwa sababu ya comments za watu, ni nyingi sana na hazitaisha.
Yes.
Ajue kwa lugha kuzipotezea.
Kuzibeba. Yes.
Ndio.
Jamani, mmesikia?
Ndio.
Kama ni mwalimu wa kike ama ni mwanafunzi ndio unajifunza sasa nota, usikate tamaa. Mimi nikwambie tu, wakati umefika kuithibitishia dunia kwamba mwanamke anaweza kuleta mema katika dunia. Tena anaweza kuifanya dunia kuwa sehemu bora kabisa ya kuishi.
Anaweza kumiliki mali, anaweza kumiliki uchumi, lakini pia anaweza kuwa organisti kama alivyo Amanda Maria Garaza. Anaweza kufanya yote ambayo yapo katika dunia yetu, katika heli tu. Basi usikate tamaa, mwanamke, jiamini, thubutu, kila kitu kinawezekana.
Uliniona toka mbali.